Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Zari Boss Lady baada ya Zari bwana kuwa amecomment kwa Diamond Platnumz, baada ya Diamond bwana kuwa amemuita Zari Boss Lady sister, ambako Diamond ameposti video akiwa na Zari alafu anakuja na kusema sister and I, akaweka kiua cha kama alizeti fulani hivi, alafu akamtagi Zari Boss Lady, kitu ambacho Zari Boss Lady amecheka kweli kweli, na kuja na kusema kwamba I'm dead, yani manake anafurahi kuona Diamond Platnumz amemuita dada yake, wakati ni watu ambao walishawahi kuwa katika mahusiano na wakazaa mpaka na watoto, so anashangaa kuona Diamond Platnumz anamuita sister. Sasa hapa baada ya Zari Boss Lady kuwa amecheka kweli kweli, watu wengi naona hapa kwenye comment section, kwenye reply hapa kwenye ile comment ya Zari Boss Lady replies, watu wengi sana wanamwambia Zari Boss Lady waweze kurudiana na Diamond Platnumz kwa sababu waliendana sana. Lakini pia wanasema Diamond Platnumz sasa hivi ni kama vile amepoteza mvuto tena, eti apendezi tena kama ambavyo alikuwa na Zari Boss Lady. Kwa hiyo watu wanatoa sababu mbalimbali zinazoweza kumconvince Zari Boss Lady huenda akarudiana na Diamond Platnumz. Na sasa hivi by the way Zari Boss Lady ameolewa, kwa hiyo kurudiana na Diamond Platnumz du itakuwa ni mtihani, lakini ndio hivyo, mashabiki wanawataka hawa watu waweze kurudiana tena. Sasa kurudiana itakuwa ni ngumu kwa sababu mpaka wanaitana tena dada na kaka du. Akaja akasema kwamba Zari Boss Lady mnafanya kazi nzuri sana katika cooperating yenu. Anasema kwamba good role model your children. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari usikufe bwana. Anasema we expect more Mama T. Kwa sasa kwamba mapenzi hayaingiliwi, lakini huyo alitakiwa kuwa mke aise Diamond Platnumz. Akaja akasema Diamond anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema it's called check out my first beautiful wife and the baby mama and the first lady of the house. Mwingine pia akaja akasema kwamba thamani ya kitu ni pale kinapokosekana. Zari Boss Lady wewe ni wa thamani sana kwa Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba me too, mimi anasema kwamba me too I have followed you to the dead. Mwingine pia akaja akasema kwamba amependezana sana ise, ingelikuwa ni vizuri mkarudiana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasemaje huyu? Anasema Mama T kadaidi jamani. Huyu akaja akasema kwamba same people different vibes. Huyu akaja akasema Diamond sister, Diamond sister si wahala. Huyu akaja akasema we love seeing that we love sing this together. Anasema kwamba pure mapenzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba love this no matter what. Anasema kwamba love is a beautiful thing. Mwingine pia akaja akasema sister sister, kwa sababu kwamba I'm dead too. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli you were meant to be together. Mwingine pia akaja akasema my sister, kwa sababu kwamba Shemela rudi kwa brother, wewe ndio tunakutambua, wengine ni wapitaji tu. Watu wanamuomba Zari Boss Lady arudi kwa Diamond Platnumz. Wanaenda mbali zaidi, wanasema wewe ndio tunakutambua, wengine wote kama tunawaona ni wapitaji tu. Wanamtambua Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba nashangaa, nimefurahi, sijui kwa nini aise, kwa sababu kwamba Diamond mtu pekee mliokuwa mkimachi naye ni Zari Boss Lady. Anasema sijui ni kwa nini aise, lakini naombeni mrudiane, nyie mliumbwa kwa pamoja. Mwingine pia akaja akasema mliendana sana aise, na mnaendana sana, Mungu awabariki sana nyote. Kwa sababu kwamba Mungu awaongoze. Tuna kero sana wadau sisi, kwamba Mungu awaongoze, tuna kero sana wadau sisi, lakini hatuwezi ingilia mipango yenu, ila furaha ya kuona mko pamoja hivyo ni nyingi sana kwetu. Kwa sababu kwamba fanya jambo Mama T na Baba T, mmenoga mpaka basi. Mwingine pia akaja akasema Shakh Shakibu kashatia mchanga. Akaja akasema mashallah, mmependezana mno, mnaendana sana.
Yakaja akasema we kill it Zari Boss Lady, wambea leo bora tushinde njaa ila bando tusikose. Yani haya ndo mambo tunayoyapenda wambea sisi. Yakaja akasema mnaendana sana isee. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, same here Zari Boss Lady, I'm dead tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumekucha. Mwingine akaja akasema kama tupige Diamond, kama tupige tu yale magoti mpaka South Africa, Mama T mtu bwana. Yakaja akasema perfect match. Anasema kwamba perfect match. Please get back together. Huyu akaja akasema pia kwamba tunauza chupa imara ya kuhifadhia kimiminika. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mmeendana sana ise, jamani mrudiane tu. Yakaja akasema you have been sister Zondi. Yakaja akasema lakini mmekulana sio? Lakini mnakulana sio? Huyu akaja akasema kwamba I wish anyway, ila mlipendeza sana ise. Huyu akaja akasema pia kwamba Zari Boss Lady amekuita sister lo. Anasema kwamba mtu hafanye watoto na dada. Kwamba mtu hafanye, lakini alikuwa ameisha kwamba mtu labda hafanyi watoto na dada, ila mwanamke kama wewe, kanyosha mikono juu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli hii inafurahisha sana. Huyu akaja akasema yani ukiweka Zari kwamba yani ukiweka Zari lazima flowers waongezeke. Hii ndio kapo kama kina Jay-Z na Beyonce. Jamani, sio yule kama ka house girl ka Diamond. Kwa sababu kwamba niko chini ya miguu yako Zari Boss Lady, naomba mrudiane aisee, msituchezee akili. Yakaja akasema kwamba huyu alikuwa ni mwanamke strong sana, I know. Kwa sababu kwamba bora tu wewe uwe mkweli, huyu anatuchoresha bwana Zari. Kwa sababu kwamba matikiti kudondoka, matikiti kudondokea.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.